Mambo vipi watu wangu? Mambo vipi Waswahili wangu? Leo ninafanya reaction kutoka mavideo kuhusu familia. Hizi video zimetolewa kutoka Chuo Kikuu cha Georgia kwa idara ya masomo ya Kiafrika. Hiyo programu inaitwa Kiko Kiswahili kwa Kompyuta, na hiyo programu imenisaidia sana kujifunza Kiswahili. Hebu tuangalie video ya kwanza, baba, mama na watoto.
Familia ya Bwana Ahmedi ina watu watano: baba, mama na watoto watatu.
Wazazi wawili, mama na baba, na watoto watatu.
Adija ni mtoto wao wa kwanza. Wao ni baba na mama Adija. Adija.
Mimi ni Adija. Huyu ni kakaangu mdogo, jina lake Idarusi.
Mimi ni Idarusi. Huyu ni kaka mdogo, jina lake ni Mustafa.
Mimi ni Mustafa. Huyu ni dada yangu mkubwa.
Watoto ni wazuri sana, wana sauti nyororo sana, sauti nzuri sana.
Huyu ni kaka yangu mkubwa.
Familia ya baba na mama Adija.
Nzuri sana, hiyo familia nzuri sana. Mama, baba na watoto, msingi ya familia. Lakini kuna zaidi kuliko watoto, mama na baba. Hebu tuangalie hiyo video, ndugu wa wazazi.
Huyu ni mama wa Omar na Abduli. Mama Omar anawaonyesha Omar na Abduli picha za familia. Huyu ni shangazi wa Omar na Abduli.
Shangazi, yani aunt, lakini watu kwa Dar es Salaam wanatumia kwa maana tofauti kumaanisha mwanamke na miaka 35 na zaidi, mnene kidogo. Wajanja wa Dar wanasema hiyo ni shangazi, lakini pia ni aunt.
Shangazi ni dada mkubwa au dada mdogo wa baba. Huyu ni mama mdogo wa Omar na Abduli, yaani dada mdogo wa mama Omar. Huyu ni baba mdogo wa Omar na Abduli, yaani Kaka mdogo wa baba Omar.
Baba mdogo, yani mjomba. Kwa Kiswahili tuna maneno shangazi na mjomba. Shangazi ni mwanamke na mjomba ni mwanamume. Lakini pia watu tunasema babangu, baba mdogo au mama mdogo. Pia inamaanisha shangazi, lakini kwa Kiingereza hatusemi kama hivyo. Tunasema aunt au uncle. Hatuna mambo kama haya, mama mdogo, baba mdogo. Ni tofauti tu kwa Afrika. Now hebu tuangalie hii video, babu na wajukuu wake.
Familia pia ni babu na bibi. Babu ni baba wa baba au baba wa mama.
Babu.
Bibi ni mama wa baba au mama wa mama.
Babu na bibi. Napenda hayo maneno sana, baba, bibi na babu, kwa sababu ni rahisi sana kwa watoto kusema, na nafikiria ni rahisi zaidi kuliko grandmother ama grandfather, babu na bibi.
Huyu ni babu na wajukuu wake.
Wajukuu.
Jina la babu ni Mzee Ayubu.
Wajukuu.
Mjukuu mkubwa ni Omar na mjukuu mdogo ni Abdul.
Omar na Abdul, majina mazuri sana.
Omar ana miaka 5 na Abdul ana miaka 3.
Miaka 5, miaka 3.
Babu na wajukuu wake wamevaa kanzu nyeupe kwa sababu wao ni Waislamu.
Wanavaa kanzu kwa sababu wao ni Waislamu. Wanapendeza sana kwa kanzu yao.
Huyu ni baba na mtoto wake.
Baba na mtoto.
Baba ana furaha sana kuhusu mtoto wake, ni mzuri sana.
Jina la mtoto ni Hasani.
Hassan. Jina nzuri sana ya Kiislamu.
Hasani ana mwaka 1.5.
Mwaka mmoja na nusu.
Baba Hasani ni baba mdogo wa Omar na Abduli, yaani ni kaka mdogo wa baba Omar. Huyu ni baba wa Omar na Abduli.
Baba na kaka. Baba na kaka, kwa hiyo yeye ni baba mdogo. Ni nzuri sana. Napenda sana hiyo mavideo kwa sababu inakufundisha kuhusu majina ya kifamilia na pia kuhusu utofauti ya familia ya nchi za magharibi na familia ya Kiafrika, haswa ya Kizanzibari. Asante sana kuangalia video yangu. Tuonane kwa siku nyingine. Asante.